Ni Afya Jamii, mtazamaji wa TV, karibu sana. Hii leo tuzidi kuhabarishana juu ya masuala mbalimbali ya afya, ambapo bado tunazidi kukuelimisha ili uweze kufahamu changamoto mbalimbali za kiafya, lakini wataalamu wetu ambao wanatupa elimu jinsi ya kutunza afya zetu. Na maziwa kama maziwa yanatumika kama chakula, lakini pia yanatia nguvu mwili na afya bora kwa Mtanzania. Leo hii tuko bodi ya maziwa na tunaye Justa Kashumba, afisa uzalishaji maziwa. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Na tukizungumzia kwanza maziwa ni kitu gani na kipi hasa umuhimu gani ambao tunaopata kwa kunywa maziwa? Karibu.
Maziwa kama maziwa ni kimiminika au ni majimaji meupe ambayo mnyama anayazalisha. Kwa binadamu tunasema kutoka kwenye matiti, na kwa wanyama kama ng'ombe, mbuzi tunasema kutoka kwenye kiwele, ili kuweza kumlisha mtoto yule atakayezaliwa. Maziwa haya yana vinilishe vingi, yana protini, yana wanga, yana vitamini na madini aina mbalimbali, ili kumwezesha huyu mtoto kuweza kukua na kufikia ule ukuaji ambao unatakiwa kwa kipindi kile ambacho atakuwa chini ya ule unywaji wa maziwa kabla hajaanza kujitegemea kula vyakula vingine. Maziwa kama maziwa ni chakula kilicho kamili kabisa ambacho kinazalishwa ili kumwezesha huyu mnyama aweze kukua na kufikia kile kiwango cha ukuaji anachotakiwa kwa kipindi hicho ambacho kiko chini ya uangalizi wa mama yake kabla hajaweza kujitegemea kula vyakula vya aina nyingine. Katika maziwa tunapata wanga, tunapata protini, tunapata vitamini na madini mbalimbali. Kwanza protini kazi yake kubwa ni kuimarisha mwili uweze kukua na kufanya seli za mwili zikue, kwa sababu tunasema mwili kama mwili asilimia kubwa ni protini na madini kama ya calcium na phosphorus, ambao kwenye madini hayo calcium na phosphorus ni mifupa, na protini kama protini inahusika katika kukuza ubongo, vichocheo, homoni, hivi vyote vinatengenezwa na protini. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba mwanzo kabisa nilivyosema ni chakula ambacho sasa asipopata huyu mnyama hivi vitu katika kipindi hicho anaweza asikue na kufikia ule umri anaotakiwa, ule ukuaji anaotakiwa kufikia katika umri husika.
Nashukuru sana kwa maelezo yako mazuri, leo umeelezea vizuri, lakini tuangalie kwa siku mtu anashauriwa kunywa maziwa mara ngapi na tafiti hali ya unywaji maziwa hapa nchini Tanzania.
Unywaji wa maziwa hapa nchini bado kwa kiwango cha chini sana kulingana na kiwango ambacho shirika la viwango la chakula duniani linasisitiza. Tunaambiwa kwa mwaka tunywe angalau lita 200. Kwa mwaka lita 200. Kwa sasa kiwango cha unywaji wa maziwa nchini ni lita 47 kwa mtu kwa mwaka. Hivyo ili kuziweza kuzifikisha hizi lita 200 inapendekezwa angalau kwa mtu mzima unywe glasi mbili za zile za mililita 250 kwa siku, na kwa watoto wadogo glasi moja ile ya mililita 250 ili kuweza kufikia hivi viwango vinavyohitajika na kuweza kupata vile vinilishe unavyotakiwa kwa siku kutoka kwenye maziwa. Hivyo nashauri watu wanywe maziwa kwa sababu maziwa kama nilivyosema mwanzo ni chakula, sio kinywaji wala sio kiburudisho, kwa sababu katika maziwa tunapata calcium, phosphorus, vitamini B ambazo kubwa kabisa ambayo haipatikani katika jamii ya mimea, vitamini B12 ambayo kwa kiasi kikubwa inahusika sana na afya ya neva na hivyo kuboresha ufahamu kwa watoto, hata kuzuia ule usaulifu kwa watu wazima. Kwa hiyo inashauriwa hasa kwa sababu tunapokula hivi vyakula vingine havijajitosheza kwa kila kitu, lakini katika maziwa unapata vile vitu vyote kwa wakati ule mmoja. Katika glasi moja au glasi hizo mbili unapata hivyo vitu vyote kwa wakati mmoja. Vile vile hivi vyakula vingine kama ugali tunaokula, ugali wa mtama, mimea hizi mboga mboga, huwa ina vitu ambavyo kama vinaitwa phytates. Yaani vinazuia upatikanaji wa vitu wa madini au protini kwenye mwili.
kwa sababu tunasema vinashikilia vile vitu kuweza kupatikana kwa urahisi mwilini. Lakini kwenye maziwa hakuna vitu vinavyoweza kuzuia hivyo vitu. Ukila unapata vile vitu pale pale, na uwezo wake wa kuyeyushwa na mwili kuchukua ni mkubwa kulinganisha na hivi vyakula vingine.
Na tukizungumzia maziwa, ina maana ni maziwa mgando au maziwa fresh kama tunavyofahamu Tanzania. Yaani kuna mgando na fresh maziwa tu.
Ninaposema maziwa ninamaanisha maziwa na bidhaa zake. Ninaposema maziwa na bidhaa zake, kuanzia mtindi, jibini, ice cream, chochote ambacho kina maziwa ukila unapata hivyo vitu nilivyovisema mwanzo, vivinilishe nilivyovisema hapo mwanzo kwamba unapata protini, wanga, calcium, phosphorus na hizo vitamini B.
Na hebu tuangalie sasa mahusiano yaliyopo ya unywaji wa maziwa kwa watoto. Yakoje kitaalamu?
Asante ndugu watazamaji. Kitaalamu unywaji wa maziwa kama unavyosema, kuanzia siku 1000 za mwanzo za mtoto ni muhimu sana kunywa maziwa. Unywaji wa maziwa kitaalamu unashauriwa kwa sababu kama unavyojua maziwa ina viinilishe vyote vinavyohitajika na vinapatikana kwa wakati mmoja, sio lazima ule hapa ugali, hapa unapata mboga, unaambiwa hapa sijui ule samaki, lakini katika maziwa kila kitu kinapatikana. Kwa hiyo kitaalamu inashauriwa watoto, wanyama, kama inavyoonyesha kwamba wanyama, anazaliwa mnyama anakunywa maziwa, hakuna chakula kingine, anakunywa maziwa. Kama kwa ng'ombe anakunywa hadi maziwa miezi 6. Na kwa binadamu inashauriwa angalau mtoto afikishe miaka 2 ndio mama aanzishe kabisa kunyonyesha maziwa. Kwa hiyo inaonyesha kabisa maziwa, niseme Mungu labda aliweka kwamba maziwa iwe chakula cha mwanzo kabisa, ili watu waweze kupata hizi faida zilizopo katika ya maziwa.
Na Justa, hebu tuangalie swala zima la udumavu sasa kwa watoto.
Udumavu kwa Tanzania, maana niweze kusema kwa Tanzania, kwa utafiti uliofanywa na shirika la chakula hapa Tanzania linasema kwamba udumavu kwa Tanzania uko kwa asilimia 34, na kwa mikoa ya Kagera, Lindi, Iringa, Njombe umefikia hadi asilimia 51. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ilivyo tatizo. Na udumavu si udumavu tu wa urefu, udumavu unaendana na udumavu kwenye uwezo wa kufikiri. Mtoto anapodumaa anadumaa kimo, anadumaa na akili. Kwa hiyo ndio maana swala la maziwa sasa linaingia. Udumavu kwa tafiti zilizofanywa inaonyesha udumavu unatokana na watoto kutopata vile viinilishe kamili vinavyotakiwa kwa wakati mmoja. Mtoto anaweza akapata tu ugali na mboga mboga, protini na hizi vitamins zikakosekana, kusababisha kwamba viinilishe hivi vinavyosaidia ukuaji kwa mwili kukosekana. Na katika maziwa kama kuna calcium, kuna phosphorus, kuna protini. Hivi kwa pamoja vinasaidia sana ukuaji wa mtoto, wa mwili na wa akili. Vile vile vitamini B12 ambayo hii haipatikani kwenye ugali, wanga, kwenye mboga mboga, inapatikana tu katika maziwa, nyama, mayai, samaki kuliko kwenye hivi vyakula nilivyovitaja hapa mwanzo. Hii vitamini B12 ukichanganya na calcium na phosphorus na protini inasaidia sana ukuaji kwa watoto, na imeshathibitishwa kwamba watoto wanaokunywa maziwa uwezo wao kiakili ni mkubwa, na umri ukilinganisha na urefu vinaendana. Sio mtoto anakuambia na miaka 9, ukimwangalia unasema na miaka 6. Hii ni kutokana kwamba awali vyakula katika awali pati mlo kamili, lakini katika maziwa unapata kila kitu, ni mlo kamili kabisa. Kwa hiyo inashauriwa watoto, wazazi wape watoto maziwa kila siku ili kuweza watoto hawa darasani waweze kusoma vizuri, magonjwa yasiwasumbue, na vile vile aweze kukua, kwa sababu asipokuwa, tunasema vitu tunatengeneza taifa la watu wenye akili.
Na watu wenye akili wanatokana na lishe bora. Na lishe bora unaipata wapi? Katika kunywa maziwa.
Umezungumzia juu ya faida ya unywaji wa maziwa, lakini pia hujatuambia kama mtu akitumia zaidi anaweza akapata madhara yote katika mwili.
Maziwa, ndugu Miambo, kama nilivyosema, ni chakula. Maziwa kama maziwa, hata unywe kiasi gani huwezi kupata athari zozote. Hakuna uthibitisho huo kitaalamu kwamba unapokunywa maziwa mengi unapata athari. Ingawa kuna watu wanasema kwamba unaweza ukapata kolesterol nyingi, kwamba utapata magonjwa ya moyo, lakini ukweli ni kwamba hakuna uhusiano wa moja kwa moja na unywaji wa maziwa na athari kama hizo za magonjwa ya moyo, wala na athari nyingine ambazo watu wanaweza wakazifikiria. Kitaalamu hajathibitishwa kabisa kwamba maziwa kwamba unaweza ukapata athari zozote.
Nataka pengine tukubaliane kwamba aidha maziwa mtindi au haya ya kawaida, maziwa fresh, yana kazi moja katika mwili wa binadamu.
Kazi kubwa ni vile virutubisho vilivyopo, ndio yanayofanya maziwa yawe hicho chakula. Maziwa freshi, maziwa mtindi, jibini na bidhaa zozote zitokanazo na maziwa, imradi tu zina vile vitu havijatolewa. Maana kuna watu wanafikiri labda kwamba mtindi una tofauti sana na maziwa haya fresh. Zote ni sawa kwa sababu viinilishe vilivyomo humu ni sawa sawa na viinilishe vilivyo katika maziwa fresh. Ila tu cha sana sana kwenye maziwa mtindi, lile tindikali kidogo lililomo kwenye maziwa mtindi limeshaanza kulainisha zile protini, ili unapokunywa sasa yale maziwa inakuwa ni rahisi sana kumeng'enywa kuliko maziwa yaliyo fresh. Yaani ndio tofauti kubwa tu iliyopo hapo.
Hebu tuelezee kitaalamu zaidi. Haya maziwa ni muhimu kutumia yakiwa baridi au moto. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanatumia maziwa katika kiungo. Kitaalamu zaidi, karibu sana Joseph.
Okay, Miambo, maziwa unaweza ukatumia yakiwa ya baridi, yakiwa moto, faida zake zinabaki pale pale. Haimaanishi kwamba anayekunywa maziwa ya moto anapata faida kuliko yule anayekunywa maziwa baridi, kwa sababu ule ubaridi au ule umoto hauingiliani na vile viinilishe vilivyopo katika maziwa. Kwa hiyo mimi nashauri unavyoweza kunywa maziwa kunywa, maana sisi tunataka watu wanywe maziwa. Kwa hiyo wewe unavyoweza kunywa, moto, baridi, vuguvugu, vyovyote vile, kunywa maziwa hayana tofauti wowote.
Lakini kuna wale baadhi ya watu ambao wanatumia maziwa kuunga katika baadhi ya vyakula, yani kama kiungo, pia hiyo iko sahihi.
Ni sahihi kwa sababu hata anayekula ice cream, ice cream ni maziwa pamoja na vitu vingine. Kuna pipi zina maziwa. Hivyo kama mtu anatumia maziwa kama kiungo labda kwenye mboga, wengine wanaweka kwenye ugali, wengine wanaweka kwenye ndizi, ni sawa, imradi tu ule utayarishaji wake uwe ni umezingatia usafi, kwamba maziwa ni salama, yametoka kwenye ng'ombe ambaye ni salama na magonjwa na imethibitika hivyo. Ng'ombe ule labda kama ametoka kwenye matibabu, maana kama mnyama katibiwa, tunashauri yale maziwa yasinywe kwanza mpaka baada ile dawa imeshaisha katika mwili wa ule mnyama. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema watu watumie maziwa katika matumizi yale yoyote ambayo wanaweza kuyatumia kwenye mboga, kwenye ugali, kwenye wali, mradi tu maziwa ni safi na salama na yameandaliwa katika mazingira safi.
Na katika maelezo yako hapo mazungumzo kwamba kuna muda ina hata ng'ombe akiwa anaumwa inabidi yule mfugaji asubiri baada ya muda aanze kunywa maziwa au kuanza kuzalisha maziwa. Hasa yule kijijini kabisa ambaye hana hiyo elimu, mnamsaidiaje? Anafanyaje kugundua kwamba sasa hivi huu muda mzuri sasa wa kutoa maziwa yangu na hatimaye kutumia? Lakini pia kama ulivyosema kuna uhamasishaji mdogo sana Tanzania kunywa maziwa. Nini ambacho mnafanya kuweza kuhakikisha basi tunakunywa maziwa kwa wingi? Naam.
Matibabu kama matibabu, mfugaji na kabla hajamtibu yule ng'ombe, na maana amepata ushauri kutoka kwa daktari wa mifugo. Hatushauri yeye kuwa tabibu labda kama bila kupewa maelekezo na daktari wa mifugo. Na kwa kila dawa ina muda wake maalum.
Kwa hiyo baada ya kupata ushauri kutoka kwa daktari wa mifugo aliye karibu naye, ndio anaweza kumpa ng'ombe yule dawa au matibabu yanayohusika na ule ugonjwa alionao. Kwa hiyo tunashauri watu wasiwe wanatibu wenyewe, wapate ushauri ili kuweza kujua hii dawa inaisha kwa muda gani kabla hajaanza kutumia yale maziwa.
Nini ambacho mnafanya sasa kuweza kuhakikisha tunakuwa tunahamasika kunywa maziwa?
Katika uhamasishaji wa maziwa nchini, bodi huwa inafanya mambo mbalimbali. Bodi huwa inashiriki katika maadhimisho ya wiki ya maziwa duniani, ambayo kitaifa na sisi bodi kama bodi huwa tunaandaa maadhimisho kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuhamasisha unywaji wa maziwa nchini. Pia bodi na programu za unywaji wa maziwa mashuleni, ambapo kwa sasa bodi inafanya katika mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Kilimanjaro na Iringa. Na tunaanza mashuleni kwa sababu tunaamini ukimjengea mtoto utamaduni wa kunywa maziwa sasa hivi, yeye na kizazi chake hapo baadaye watakuwa na utamaduni wa kunywa maziwa. Ndio maana tunaanza kujenga toka wakiwa wadogo. Na vile vile hii program pia inataka pia kuhakikisha watoto wanapata chakula. Badala ya kunywa uji, watoto wanywe maziwa au maziwa yenye uji wenye maziwa ili kuweza kupata hivi vinilishe vilivyomo katika maziwa. Na programu hii iko katika mikoa ya Dar es Salaam, Kilimanjaro, Tanga na Njombe. Na sasa hivi tunapanua mkoa wa Iringa na Mbeya ili kuhakikisha kwamba tunajenga utamaduni kwa watoto kunywa maziwa.
Ni kwa nini hasa katika hiyo baadhi ya mikoa? Wakati katika maelezo yako ulisema kwamba ni muhimu kwa kila Mtanzania kunywa maziwa.
Bodi hizi zimeanza kama nafanya hivi kama mwanzo, kwa sababu bado hatujakuwa na uwezo mkubwa sana wa kufikia nchi nzima. Lakini kwa tunaamini kabisa unapoanza kidogo ndo mwanzo wa kuweza kupanuka. Maana unapomgusa mtoto mmoja, huyu mtoto ataenda kwa mama yake, mama yake kwa shangazi yake, hii utamaduni utakuwa. Vile vile katika kukuza huu utamaduni sasa, tunaamini kwamba tutakuwa na kizazi ambacho watoto wana akili, wana nguvu, na kizazi ambacho watoto hawasumbuliwi na magonjwa yanayotokana na kutopata milo kamili. Na taifa letu tutakuwa na watu wenye akili na hivyo kuweza kujenga taifa ambalo lina maendeleo ya kisayansi na kiteknolojia, kama tulivyo sasa hivi kwamba kuna mambo ya viwanda. Tunataka kama uchumi huu ni uwe wa viwanda, lakini uchumi wa viwanda huwezi kuwa na watu ambao wako legelege. Tunataka watu wenye nguvu na akili. Kwa hiyo katika kunywa maziwa kwa watoto, kwa watu wazima, tunaamini kabisa mbeleni huko tutakuwa na kizazi ambacho kina uwezo wa kufanya haya mambo nchi yetu inayotakiwa kuyafanya, ya uchumi wa viwanda, uchumi wa sayansi na teknolojia.
Nashukuru sana kwa maelezo yako mazuri. Hebu tuhitimishe sasa, nini hasa ushauri wako kwa jamii, umuhimu wa unywaji maziwa, lakini hata kwa wale ambao wako ndani ndani huko, wale wafugaji wale ambao wanatarajia kupata elimu zaidi jinsi ya kukamua, jinsi ya kuhifadhi maziwa na vitu vingi sana. Nini hasa ushauri wako kwa Watanzania?
Watazamaji, nasisitiza maziwa ni chakula, si kiburudisho wala si kusema kwamba unaposikia kiu ndo unakunywa maziwa. Hapana, mimi nasema unaposikia kiu kunywa maji, unaposikia njaa kunywa maziwa. Na haya maziwa si lazima tunywe maziwa ya ng'ombe. Kuna maziwa ya mbuzi, kuna maziwa ya ngamia, kuna maziwa ya kondoo, na wale wanyama wote wafugwao ambao maziwa yao yanaweza kutumika kwa ajili ya matumizi ya binadamu, watu wayatumie, kwa sababu maziwa kama maziwa kwa ujumla wake virutubisho vyake ni sawa, utofauti ni mdogo sana. Kama kwenye maziwa ya ngamia, ngamia na madini mengi kulinganisha na maziwa ya ng'ombe. Kwenye maziwa ya kondoo, protini yoko kwa kondoo ni nyingi sana kulinganisha na maziwa ya ng'ombe. Maziwa ya mbuzi haina utofauti sana na maziwa ya ng'ombe, lakini upande wa mafuta yake Zile chembe chembe zake za mafuta saizi yake ni ndogo kulinganisha na ya ng'ombe. Hivyo unapokunywa maziwa ya mbuzi, ule umeng'enyaji wake unakuwa ni wa haraka kulinganisha na maziwa ya ng'ombe. Kwa hiyo watu waseme maziwa ya ng'ombe hayapatikani. Kuna mbuzi kwako, kunywa maziwa ya mbuzi. Kuna kondoo, kunywa maziwa ya kondoo. Vile vile katika sasa kunywa haya maziwa, nasisitiza hakikisha maziwa ni safi na salama, kwa sababu maziwa kulingana kuwa na virutubisho vingi, vile vile wadudu na bakteria wabaya huwa wanayapenda haya maziwa. Kwa hiyo hakikisha unakunywa maziwa ambayo yamechemshwa. Ukipata nyumbani kwako maziwa chemsha. Kama huwezi kuchemsha nyumbani, nunua yale ambayo tayari yameshasindikwa, yamepakiwa na vifaa ambavyo vinatakiwa. Kwani unapohifadhi vibaya maziwa, kwa sababu tunataka maziwa uyahifadhi katika chombo ambacho hakiingizi mwanga. Kwa sababu unapoingiza mwanga kwenye maziwa, yale mafuta kuna kitu kinaitwa kinafanya oxidation, yanakuwa na harufu mbaya. Vile vile kunapokuwa unahifadhi katika joto, wale wadudu joto kama la nyuzi joto 25 mpaka 30 huko, wale wadudu waharibifu wa maziwa wanapenda sana ili joto, kwa hiyo wanakuwa na kuharibu maziwa. Vile vile ukinywa maziwa ambayo hayajachemshwa, kuna uwezekano mkubwa kama mnyama alikuwa mgonjwa ukapata magonjwa kama TB, homa za vipindi. Hata kwa mama wajawazito kuna bakteria inaitwa Listeria, wanaweza kusababisha hata mimba kutoka kwa mama wajawazito. Kwa hiyo ni vizuri watu kunywa maziwa safi na salama. Ingawa tunasema watu wanywe maziwa na viinilishe, lakini na usafi na ubora wa maziwa lazima uzingatiwe.
Nashukuru sana kwa maelezo yako mazuri leo. Umesikika na watazamaji wamekuona pia moja kwa moja kupitia Afya Jamii. Na tumehamasika vizuri sana. Tupige cheers kidogo tunywe maziwa kidogo. No. Mtazamaji wa ITV, tulikuwa tunapenda kuendelea, lakini sasa muda tena ndio huo unazidi kututupa mkono na mambo mengine pia inabidi yaendelee hapa. Tulikuwa na afisa uzalishaji maziwa kutoka Bodi ya Maziwa Tanzania, Jussa Kashumba. Ameelezea vitu vingi sana. Na kumbe haya maziwa hata yale ya mgando, hata ya freshi, maziwa ya unga, yote yana kazi moja katika mwili wa binadamu. Naitwa Constantine Michael Miambo, dondoo ya wiki ya afya inafuata ITV.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.